Wakati ibada ya Jumapili ilipokuwa ikiendelea, waumini wengi kina mama kwa wazee walisimama na kupaza sauti zao. Ibada ilisimamishwa na kila mmoja alitoka nje ya kanisa.
Wale ambao waliniingilia kwa njia zao, Mungu aonane na wao. Kanisa lile lingine, Mungu awabariki. Asante.
Waumini wanadai uongozi wa kanisa unakiuka sheria kwa kuwaletea mchungaji wasiyemtaka. Wamedai anayetolewa amekuwa naye kwa muda mrefu na amekuwa akiwahudumia vyema.
Hajatukosea chochote katika ndani ya kanisa na hata hapa Kamtonga hakuna mtu alikosea.
Hapa tuko na Pastor Eliza, tuko na Pastor Janet na wako Athi River, wako katika Athi River GCC. Kwa nini huyu atoke na bado tuko naye vizuri?
Uongozi wa juu wa kanisa hilo kutoka Machakos ulidinda kuzungumza na vyombo vya habari.
Na hatutaki, rudini na pasta wenu.
Waumini wamedai wamekuwa na maendeleo makubwa chini ya mchungaji wao Julius Kiendi. Walidai hawataruhusu aliyeletwa kufanya kazi nao.
Wangeita nani? Wangeita mchungaji, wamwambie mchungaji hand over kanisa, kwa maana unatoka unaenda kwa mchungaji mwingine.
Hajamwambia.
Lakini si ati mchungaji anakaa hivi.
Kwa hivyo Knockout.
Wangetumia ule utaratibu unastahili. Hatukatai, lakini wangetumia ule utaratibu unastahili. Wangemuita mchungaji, tumekuwa na yeye, handover. Akatai, lakini wamemuonesha madharau ambao si haistahili.
Mchungaji anayefurushwa Julius Kiendi amedai anaonewa na uongozi wa kanisa hilo na kushangaa ni kwa nini hapewi nafasi ya kufunganya virago.
Nilikuja kwa kanisa hii mwezi wa 7, tukaendelea vizuri. Wengine wanafanya mambo ya usherati na wataki pastor ataje mambo ya usherati, so wakaanza kunichimba.
Kilio kikubwa cha wafuasi wa kanisa hili hapa Mwatate ni mchungaji wanayemtambua kama mchapakazi kuendelea kuwahudumia. Joel Mburia, K24 katika eneo la Kamtonga, Mwatate, Taita Taveta.
Na hatutaki, rudini na pasta wenu.